Hana nguvu.
Basi.
Yule.
Shit, leo mkosa. Lakini uzembe wako babu. Siku ile unge
Mbona umechelewa?
Hapana kiongozi, mimi sijachelewa. Mbona muda niliokuja ni sahihi?
Hapana, muda uliokuja sio sahihi. Inabidi kuzingatia muda.
Mbona ulisema unakuja lakini haukuja kiongozi nyumbani? Vipi?
Nilimtuma kaka yangu, kwani hakufikisha ujumbe?
Ah, yule ndo kakako.
Yeah.
Yule jamaa mweusi mweusi hivi. Yule jamaa alikuja. Alitueleza kila kitu.
Ina maana ujumbe wangu mliupata.
Ndio maana yake kiongozi. Basi tuachane nayo kiongozi. Sasa leo ni muda wa kufahamiana, nataka nikujue wewe ni nani.
Ni kweli leo utanifahamu kwa sababu hatuwezi kuanza mikakati kabla hujanifahamu. Nilikuahidi ukimaliza kazi hii utanifahamu. Ni muda sahihi wa kunifahamu.
Yeah. Kumbe ni kijana mdogo tu wewe ndio ulikuwa unanipa hizi kazi.
Kijana mdogo,
Lakini tuachane nayo. Mambo mengine yanayofuata ni nini?
mpango unaofuata ni kupata PC. Zikipita siku mbili hatujaipata hiyo PC itakuwa shida.
Kwani hiyo PC ina muhimu gani?
Ulipewa story kuhusu ile PC.
Basi hilo limeisha. Story nimepata. Sasa kiongozi, mimi nataka ramani ya hili game.
Baada ya hapa nitakutumia location.
Basi hilo limeisha. Tutatafutana.
He, vipi kazi imeendaje?
Kazi naweza nikasema nimekamilisha, lakini kuna changamoto imejitokeza.
Changamoto? Changamoto gani?
Issue ni password.
Password?
Hizi password zitatuua.
Kwani vipi? Kuna changamoto nayo imejitokeza?
Kuna kazi nilikuwa naifuatilia na vijana wameifanya sawa sawa, lakini mzigo unafika mikononi, inahitajika password.
Yeah. Kwa kweli hizi password zitatuua hizi. Lakini mimi kuna dogo nilimkamata akawa kama mateka wangu, lakini vijana wangu kuna uzembe ambao waliufanya, yani alitoroka bila hata
Katoroka. Na hili swala usipokuwa makini litatugharimu sana, litatukosti.
ishu. Vijana nao wazembe kinoma yani. Yaani mtu anatoka anaenda kufuata msosi kweli, anaacha kazi, si angemwagiza hata delivery.
Kaka, onesha umafia, tengeneza gang iwe sawa.
Inabidi niwe makini na wa vijana, maana nakumbuka hata mzee sidhani kama walikuwa wanamfanyia hivi au wananionea mimi namna gani, vipi wananichukuliaje hao
Timamu, tena ongeza umakini zaidi. Usipokaa sawa itatukosti hili jambo. Ila sikia, inatakiwa sasa wewe uconcentrate kutafuta hiyo password, lakini acha na mimi niangalie namna gani naipata password ili mambo yote yakae sawa, au sio?
tena mishi.
Timamu, pambania, acha na mimi nikapambanie.
Kumbe hamna noma. Mimi ngoja nikuache kidogo, tazidi kuwasiliana.
Bila shida.
Hamna noma.
Yeah. Oh na na na. Oh, hey, hey,
Tizo touches, baby.
oh. Password inanifanya minalia, inanifanya nateseka, inanifanya naumia kwa sababu ya password. Password inanifanya minalia, inanifanya nateseka, inanifanya naumia kwa sababu ya password. Password inanifanya minalia, inanifanya nateseka, inanifanya naumia kwa sababu ya password.
Purchase your tracks today.
Password inanifanya minalia, inanifanya nateseka, inanifanya naumia kwa sababu ya password. Password, password,
Tizo touches, baby.
hii password, password.
Dogo vipi?
Ah, safi brother. Shikamoo.
Ndio unafika hivi?
Mbona ndo yani nimeshuka sasa hivi.
Mbona umechelewa sana?
Ah. Hii barabara yenu sasa hivi kidogo huku ndo naona huku imekuwa nzuri. Ila kule mwanzoni kule jao kinoma yani. Gari zinakwama kwama kweli.
Nilikuwa nafukuzia mchongo mmoja hivi hapa.
Naona mguu wa kutoka mtume kaubariki.
Au sio? Tuondoke.
Zao bwana. I really miss home, bro.
Home.
Ah. Sasa hapa miss boys, unanijua?
Nakuelewa wewe.
Ah. Ah, masuala ya msosi nini safi kabisa. Na njaa ilivyo niuma, mtanisamehe maskini ya Mungu. Hey.
Yaani nikupikie msosi mimi.
Ah, mimi hainihusu, umepika hujapika utajua wewe.
Sasa kusoma umekuwa na tumajibu fulani.
Hamna brother.
Au sio?
I gotta know what to do. Sasa ni wali au kapilau?
Kilichomo kimo.
Hii nyimbo ya Mondi mpya.
Maswali yamekuwa mengi. Kama vipi zima tu mchongo wenyewe.
Sasa nizi. Wow. Safi kabisa.
Sasa dogo, mimi natoka mara moja.
Ah.
Sawa, nilikuwa naondoka.
Basi fresh, maana mwenyewe hapa ni kila tu mguu wa kutoka.
Wapi tena?
Kuna mtu anamcheki hapo juu.
Mtu gani umewamisi tena? Fala.
Kitambo bwana, si unaelewa bro.
Fala.
Pale na wanasemaga nani? Nani akitoka? Nyau sijui. Panya anatawala. Yeah, vitu vyangu kabisa. Ya. Bali kwenda kuchukua maji ndo kilichobaki. Na hii TV abadilishi. Sasa mbaili huyu.
Mlifanikiwa kumwokoa mateka?
Ndio.
Kama mlimwokoa, kinachofuata hapa ni kutafuta PC.
Ndio.
Chukua hizi information.
Peter. Mlango uko wazi?
Kiongozi.
Ehe. Mambo vipi? Kama kawa.
Safi kwema.
Kama kawa.
Habari ya uzima.
Kweli umerudi?
Bwana naona tulizana.
Uhakika na cheki cheki movie.
Ndio mambo mengine. Ndio bwana, ule mchongo bwana nimefanikisha, namshukuru Mungu. Kwa hii nilienda kule bwana kidogo ana weledi kuliko mimi, kwa hiyo nadhani kazi itaenda poa kabisa.
Ah. Ulikuwa Mbeya Tunduma?
Niko Tunduma kiongozi.
Ya, kule ndo kuna wauni. Kwa hiyo sasa mambo safi safi.
Mambo safi safi. Mimi nadhani umenipa mzigo. Tujue tunafanyaje.
Mzigo utakuwa hapa yani. Wewe ucheki. Kama niliweka hapa hivi. Ah, hebu niangalie chumbani. Au ni hapa vijana. Oya. Ah, nimekumbuka niliwapa vijana.
Aha.
Pesa lazima wanayo.
Kwa hiyo hapo Sylvester tunafanyaje au tufanye lini?
Hapo nadhani kesho.
Kesho.
Kesho mapema sana. Ujitahidi kuwahi. Ila vijana waniangusha.
Kwa hiyo bwana, si unajua binadamu haya.
Vijana waniangusha sana.
Tarehe 19 saa 9 mchana kwenye mtaa wa Machinga. IT atakuwa anakabidhiwa laptop kwa ajili ya kuflash. Najisikia mimi kufika kwa wakati.
Sawa, haina shida.
Bosi, mimi nadhani bwana basi tutaonana hiyo kesho.
Sasa unaondoka vipi? Nikupe hata hela ya nauli au unatembea?
Sawa bosi. Sawa bosi wangu kesho.
Najua umezoea kutembea wewe.
Hamna, ndio
Na kiasi kidogo hapo. Sema vingine sijatoa.
Sawa bosi. Shukrani.
Hamna noma. Pamoja. Kesho mapema hapo.
Basi poa. Basi sawa.
Ah, mimi nipo hapa, si unajua tena. Sasa hapa nadhani game over. Password itapatikana. Iwe mvua iwe jua. Awile humo ndo panka.
Mimi ndio yule IT ambaye nimeachiwa maagizo na IT. Ndio. Kwani kwa sasa uko wapi? Basi naomba tukutane mtaa kwa Machinga hapo. Tukabidhiane ule mzigo. Sawa sawa.
Vijana, nadhani mzigo mnao.
Ndio.
Changamoto iliyojitokeza hapa IT.
Ndio. Yes, boss.
Kama mnakumbuka yule mwenyewe alikuwa anatufungulia password.
Aha. Sawa.
Inasemekana ametoka kidogo.
Ndio.
Ila kuna IT mpya nimempata.
Yes.
Kwa hiyo moja kwa moja inabidi mkutane na huyo IT.
Aha. Ndio.
Na saizi nimeshaongea naye sasa hivi amenipa location, amesema mnamkuta mitaa ya Machinga.
Bosi, kuhusu hilo swala haina shida. Tutalifanya hilo swala, limeisha. Tutalifanya.
Mwe makini sasa.
Ndio bosi.
Maana yake yani kila mishe mnanifelisha.
Ndio bosi, tutafanya hivyo.
Hakikisheni.
Ndio.
Sasa hivi yani inabidi muende chap.
Basi hamna shida. Yes.
Bado mmekaa?
Limeisha hilo. Kwa hiyo tutalifanyia kazi.
Wewe mchunga pale usije.
Ah, IT.
Vipi jamani, mbona mambo ni sielewi? Eh?
Safi, si unajua tena. Ah, yani kadogo hao vichaa saizi amekuwa matapeli.
Mambo gani sasa haya? Kweli mmepewa kazi alafu kazi mnakuwa mnafanya vyenyewe havieleweki.
Mzigo wangu hapa, mzigo wangu hapa dada, mzigo wangu hapa.
Vipi jamani, vipi? Eh?
Mzigo wangu hapa.
Fanya kazi kwa makini, mmesikia?
Saluti.
Bosi ana.
Password inanifanya minalia, inanifanya nateseka, inanifanya naumia kwa sababu ya password. Password inanifanya minalia, inanifanya nateseka, inanifanya naumia kwa sababu ya password. Password.